Panga leo inawezekana mpaka kufikia mwakani mwezi wa tatu, ina maana baada ya miezi 6 inawezekana ukawa na kuku 50 pale nyumbani. Unafanyaje? Siku hizi tuna utaalamu. Tunasema kwamba tunatotolesha vifaranga kwa kutumia nini? Mashine. Lakini mashine zile ni gharama. Wale ambao wamepiga hatua kidogo na wanatotolesha kupitia nini? Mashine. Lakini kuna elimu ndogo tu ya utotoleshaji wa kuku. Tunasema kwamba mayai ya kuku ili yaanguliwe yanahitaji kukaa siku 14. Yaani wiki ngapi? Wiki 2. Yakikaa zaidi ya siku 14 kama hayajatamiwa, haya hayawezi kuanguliwa tena. Ndio maana wakati mwingine kuku wako akiatamia, kama mayai yamekaa muda mrefu ataangua tu machache. Lakini kuku anatamia mayai yakiwa na siku ngapi? 14. Baada ya hapo hayataanguliwa tena. Kwa hiyo tunasema kama una kuku 10, kuku watatu au wanne wanataga. Unachotakiwa kufanya, kuku wako wa kwanza akianza kutaga, unakusanya yale mayai, unayatunza vizuri kwenye sehemu isiyo na unyevunyevu, sehemu isiyo na joto, joto la kawaida tu la kawaida la pale ndani. Tunaelewana? Tunza yale mayai. Kuku wa kwanza ameanza kutaga. Kuku wa pili akianza kutaga, na yeye tunza mayai. Tunategemea kuku wa pili na watatu wakianza kutaga, inawezekana yule kuku wa kwanza atakuwa anahitaji kuwatamia, si ndio? Yule kuku wa kwanza akihitaji kuwatamia, tunasema mwekee yai viza. Yai viza mnalifahamu? Mnalifahamu yai viza? Ile ambalo walianguliwe. Yai bovu lile. Kwa hiyo mwekee lile yai. Kwa hiyo atakuwa anatamia yai bovu lile. Kuku wa pili na yeye akianza kuwatamia, na yeye atakuwa anatamia yai, na yeye unasema unamwekea yai bovu. Si ndio? Watatu vivyo hivyo. Sijui kuku wenu wanatamia mayai mangapi? 14, si ndio? Kwa hiyo ukiyakusanya yale mayai vizuri ndani ya zile siku 14, kama wale kuku wanne wote wametaga, kama mmoja akitaga wastani wa mayai 12 tu, utakuwa na mayai 48. Si ndio jamani? Ambayo anahitaji kuatamiwa. Kwa hiyo kuku wa mwisho anapoanza kuatamia, tunasema sasa toa yale mayai viza kwenye wale kuku watatu ambao wameanza kuatamia. Kila mmoja ndani ya siku moja mwekee mayai 12, 12, 12. Si ndio jamani? Kwa hiyo wataanza kuatamia kwa pamoja kwa wakati mmoja. Wanapoanza kuatamia kwa wakati mmoja, tunza kumbukumbu, andika wameanza kuatamia tarehe ngapi. Hata kama una kalamu na karatasi, ukiandika pale ukutani ndani kwa kutumia mkaa pale kwamba tarehe fulani wameanza kufanya nini? Kuatamia. Baada ya siku 21 wale kuku wataangua. Si ndio? Kwa hiyo utahesabu tarehe ya kuatamia mpaka tarehe ya kuangua. Utahesabu siku 21. Tunasema siku ya 21 asubuhi alfajiri, kabla ya kuja kucha, kabla ya kuja pambazuka, nenda kwenye banda lako la kuku au kule kuku wanakokuwa wameatamia. Wale kuku watakuwa wameangua vifaranga. Sisi tunaelewana jamani? Watakuwa wamefanya nini? Wameangua vifaranga. Chukua wale vifaranga wote wa kuku wote wanne, wachanganye sehemu moja. Tunaelewana? Katika wale kuku wanne, chagua mama mmoja ambaye wewe unajua analea vifaranga vizuri na ana mwili mzuri. Waekee wale vifaranga wote. Uliweka mayai mangapi? 12 12. Si ndio? Kwa kama ameangua wote, utakuwa na kuku vifaranga vingapi? 48. Tuseme hayo 8 hayajaanguliwa. Useme ameangulia mangapi? 40. Kwa hiyo utakuwa na vifaranga 40. Vifaranga 40 vina uwezo wa kulelewa na mama mmoja. Tunaelewana? Huku tuko mjini, tunatumia majaba yale kwa ajili ya kutunzia maji, si ndio? Inawezekana ile wiki ya kwanza kwa sababu viko vingi vinahitaji joto, unaweza ukawa unavitunzia kwenye nini? Kwenye jaba pale. Una vifaranga vingapi? 40. Ndani ya siku 35 tunasema. Kumbuka siku 14 za kutunza mayai. Si ndio? Siku 21 za kufanya nini? Za kuwatamia. Ndani ya siku 35 utakuwa na vifaranga 40. Ukiweza kuvitunza vifaranga vyako vizuri, nyie mko mjini, pumba zinapatikana, huduma ya tiba inapatikana, una vifaranga vingapi? 40. Ukiweza kuvitunza vifaranga 40, kati ya 40 vifaranga 30 vikakua vizuri, sababu tunajua wakati mwingine vingine vinaweza kuwa vidhaifu vikafa. Vifaranga 30 vikakua vikawa ni kuku wakubwa. Ukauza kwa bei ya wastani ya kawaida tu ya shilingi 10,000 10,000. Una shilingi ngapi hapo? 300,000. Si ndio jamani? Haijakusaidia kidogo? Yeah? Kupanga ni kufanya nini? Kupanga ni kuchagua.